Na mtazamaji, hujambo na karibu popote pale ulipo. Hii ni Channel 10 Plus, nami ni Philip Ndwata, nitakuangazia mkusanyiko wa habari ambazo tumekuandalia za kutwa nzima ya leo. Michezo na burudani utaungana naye Esther Mtebe, lakini katika upande wa lugha ya alama niko naye Tito Makombe. Mtazamaji, karibu. Mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi leo wamechukua fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC jijini Dodoma. Tupate taarifa zaidi.
Akiwakabidhi fomu hizo za uchaguzi kwenye ofisi za INEC hapa jijini Dodoma, mwenyekiti wa tume ya INEC Jaji wa Rufaa Jacobs Mwambegele akaweka wazi nyaraka walizokabidhiwa wagombea hao kwa tiketi ya CCM.
Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nakala 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 25.
Mgombea huyo wa CCM pamoja na mgombea wake mwenza walisindikizwa na mamia ya wanachama wa chama hicho, na baadhi yao wakawa na maoni mbalimbali kuhusiana na mchakato huo wa uchaguzi unaoendelea, huku wakitoa wasifu kwa mgombea huyo wa CCM.
Hakika tuna kila la sababu ya kujivunia kuona kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anakuwa mgombea wa chama chetu na atakuja kuwa rais itakapofika Oktoba 29. Wanawake wote na wahamasisha wanawake wenzangu, tumepata mwanamke mwenzetu, na si kwamba ni mwanamke tu, hapana, mwanamke mwenye uwezo, mwanamke jasiri, mwenye uvumilivu, mwenye maono, mchapakazi.
Historia yake inajielezea, yeye ni mtu wa aina gani na kazi aliyoifanya inaongea. Kwa hiyo sisi kama vijana tukiwa ni wanufaika wa awali kabisa wa kazi nzuri na njema ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, kwa sababu ukiangalia uwekezaji wa kifedha wa miradi yote iliyofanyika, wanufaika wa kwanza ni wamekuwa ni vijana. Tunasema tunamuunga mkono kwa asilimia zote na tuko tayari, tumekuja hapa kama kielelezo.
Nitoe wito kwa wanachama na wapenzi na wapenda maendeleo ya nchi hii watoe mashirikiano ya kutosha, waungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba ndani ya uchaguzi ambao unakuja, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kushika madaraka ili kutimiza ndoto za Watanzania ambazo wako nazo kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mongi.
Wagombea urais wa vyama vya NRA pamoja na AAFP wamechukua fomu za uteuzi wa nafasi za ugombea urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dodoma. Tupate undani wa taarifa.
Akiwakabidhi fomu wagombea hao, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufani Jacobs Mwambegele akaeleza nyaraka ambazo wamekabidhiwa kwa ajili ya kutafuta wadhamini 200 kila mkoa katika mikoa 10 ambapo 8 ni ya Tanzania bara na miwili ni ya Tanzania Zanzibar.
Nitawapatia nyaraka zifuatazo. Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nakala 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa mwaka 2025, yaani fomu namba 10. Tatu, nakala 2 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nne, nakala 2 za sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Tano, nakala 2 za sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Sita, nakala 2 za kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, Za mwaka 2025. Saba, nakala mbili za kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024. Nane, nakala mbili za kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025.
Wakizungumza baada ya kuchukua fomu wagombea hao ambao ni Hassan Almasi na mgombea mwenza Hamisi Hassan Majukumu kutoka chama cha NRA pamoja na Kingunge Ngombale Mwiru mgombea urais kutoka AAFP na mgombea mwenza wake Chumu Ali, wakaelezea vipaumbele walivyonavyo katika kinyang'anyiro hicho.
Matumaini yetu makubwa yako kwenye vitu vitatu. Vitatu, naomba msikilize na Watanzania wasikie. Cha kwanza, Mungu ana mamlaka, yeye ameshika uhai wetu na mamlaka yetu. Lakini cha pili, wapiga kura kwa mujibu wa katiba wana mamlaka ya kuweka uongozi. Na cha tatu ni mtangazaji wa matokeo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Vipaumbele ambavyo nitakavyoviweka vya kwanza kabisa katika serikali yangu ya mchaka mchaka, kwanza moja itakuwa uzalendo, pili uzalendo, tatu uzalendo.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mimi ni Roda Simba wa Channel 10.
Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin watakutana Alaska Ijumaa ijayo kujadili mustakabali wa vita vya Ukraine. Trump alitangaza mkutano huo Agosti 15 kwenye mitandao ya kijamii na baadaye akathibitishwa na msemaji wa Kremlin ambaye alisema eneo hilo lilikuwa lina mantiki kabisa kwa kuzingatia ukaribu wa Alaska na Urusi. Msemaji huyo aliongeza kuwa Trump amealikwa nchini Urusi kwa mkutano huo wa pili unaotarajiwa. Hakukuwa na majibu ya haraka kutoka Ukraine. Tangazo la mkutano huo lilikuja saa chache baada ya Trump kuashiria kwamba Ukraine inaweza kulazimika kuliacha eneo lake ili kumaliza vita ambavyo vilianza na uvamizi kamili wa Urusi kwa jirani yake mnamo Februari mwaka 2022. Mshirika wa BBC wa Marekani CBS News ikinukuu vyanzo vinavyofahamu mazungumzo hayo inaripoti kwamba ikulu ya White House inajaribu kuwashawishi viongozi wa Ulaya kukubali makubaliano ambayo yatajumuisha Urusi kuchukua eneo lote la Donbas mashariki mwa Ukraine na kuiacha Crimea. Wadau wa masuala ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto mkoani Tabora wameiomba serikali kuweka mkazo katika kusimamia sera ya unyonyeshaji pahala pa kazi, lakini pia kutanua wigo kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wakina mama ili waweze kunyonyesha watoto hata wawapo kwenye shughuli zao za uzalishaji. Hatua ambayo itasaidia kina mama kunyonyesha kama wanavyoelekezwa na wataalamu wa afya bila kuwa na kikwazo chochote. Mwanahabari wetu Pendo Salu anatutaarifu zaidi.
Katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji maziwa ya mama duniani, shirika la kimataifa la Compassion ambalo linafanya kazi chini ya ushirika wenza na makanisa mbalimbali kupitia huduma ya mtoto na kijana imewakutanisha kina mama wa klasta ya Tabora. Lengo ni kuwapatia elimu juu ya umuhimu wa unyonyeshaji maziwa ya mama.
Lengo ni kutoa elimu kupitia wadau mbalimbali ambao wanajishughulisha na masuala ya mama na mtoto katika kuhakikisha malezi ya mtoto, unyonyeshaji na ulinzi wa mtoto vinakwenda sambamba.
Wadau wa malezi na makuzi ya mtoto wanatumia jukwaa hili kupaza sauti kwa serikali iangalie upya sera na miongozo ya malezi na makuzi ili kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa kina mama pindi wanapohitaji kunyonyesha.
Zamani unakuta ni wanaume tu ndo walikuwa wanafanya kazi, lakini sasa hivi wanawake wengi wanaenda makazini, na shirika la afya linasema kila mahali patengenezwe, wawekewe mazingira mazuri kwa ajili ya wanawake kunyonyeshea kwenye, kama ni maofisini, ni wapi, sehemu zote ziwekwe, patengenezwe mazingira kwa ajili ya wanawake kuweza kunyonyesha, kwa sababu msingi wa afya ya jamii ni maziwa ya mama kwa mtoto wa chini ya umri wa miezi 6.
Baadhi ya kina mama wanaonyonyesha Wanaeleza hali ilivyo kwa sasa.
Kama sehemu nyingine unakuta sio nyumbani, ni mazingira tu kama sokoni, mjini, unabidi umnyonyeshe tu hapo hapo, lakini
unakuta sokoni huko au katika mahangaiko huko, huyu anavuta sigara, huyu anafanya hivi, anafanya hivi, mibakteria kibao si mizuri kwa mtoto. Kama ni masokoni, basi iweke kitengo maalum cha kunyonyeshea mtoto.
Nehemia Kaswiza ni mtaalamu wa lishe kutoka manispaa ya Tabora. Yeye anasisitiza umuhimu wa mama kunyonyesha kwa kipindi cha siku 1000 tangu kujifungua.
Yaani pale mama anapobeba mimba mpaka mtoto anapofikisha miaka mingapi? Miwili, ndio siku 1000, ndio msingi. Hapo ndo kuna masuala ya lishe, hapo ndo kuna masuala ya mawasiliano, hapo ndo kuna masuala ya ukuaji, hapo ndo kuna masuala ya afya ya msingi ya mtoto.
Kutoka hapa katika kanisa la FPCT Ng'ambo lililopo mjini Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.
Shukrani Pendo Salu kwa taarifa hiyo. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema watasitisha kwa sehemu kuizuia Israeli silaha zinazoweza kutumika kwenye vita vya ukanda wa Gaza baada ya uamuzi wa Israeli wa kutanua operesheni zake kwenye eneo hilo. Kansela Merz amesema kwenye taarifa kwamba serikali ya Ujerumani ina wasiwasi mkubwa kuhusu madhira yanayoendelea kuwakumba raia wa ukanda wa Gaza. Amesema hatua hiyo iliyoidhinishwa na Baraza la Usalama la Israeli inaongeza ugumu katika kuyafikia malengo ya Israeli kama ya kuachiliwa mateka, kusitishwa kwa mapigano na kuwapokonya silaha wanamgambo wa Hamas. Ujerumani imekuwa mmoja ya waungaji mkono wakubwa wa Israeli tangu shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 na mara kwa mara imekuwa ikiupinga Umoja wa Ulaya kuiwekea vikwazo Israeli kwa kusababisha hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imezindua kampeni ya elimu ya kodi ya biashara za mtandaoni na kutoa wito kwa wafanyabiashara wa kati maarufu mawinga, wamiliki wa nyumba wanaopangisha kama hoteli pamoja na wafanyabiashara wa mitandaoni ambao hawajajisajili na TRA kuhakikisha wanajisajili ili kurahisisha utendaji kazi na kujenga uchumi wa nchi. Hayo yamebainishwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Yusuf Juma Mwenda wakati wa semina ya kampeni ya kulipa kodi pamoja na uzinduzi wa kampeni ya elimu kwa wafanyabiashara wa mtandaoni kwa kuwakutanisha wadau, wahariri wa habari, wahariri wa vyombo vya habari na wafanyakazi wa TRA jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa washiriki waliohudhuria uzinduzi huo, utakuwa mwongozo kwa Watanzania wengi kuzidi kupata uelewa na kutambua umuhimu wake katika ujenzi wa taifa, huku jumuiya ya wafanyabiashara ikiwasihi TCRA kuhakikisha wanazifanyia kazi changamoto ya kuzimwa kwa mitandao mara kwa mara.
Property owners digital platform tarehe 1 mwezi wa 9. Hao wengine watakapokuja kuwa wanatoa elimu, I'm flexible kuanza nao kwa kuwapa elimu, na hawa ndio wengi wadogo wadogo wanaofanya. Hawa tuta extend ili tutoe muda wa kutoa elimu, lakini na sisi tunajipanga muda wa teknolojia, maana kuna watu wanauliza utatujuaje? Sisi tutafanya semina za elimu online pia. Wao si wanafanya biashara online, tutakutana nao na wenyewe wapi? Online huko huko juu, tutakutana huko huko juu. Na tunataka tax processes zote zitakuwa na zenyewe online.
Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ukuaji wa biashara za mtandaoni ambao ni mfumo mpya wa ufanyaji biashara uliosababishwa na ukuaji wa teknolojia, Mamlaka ya Mapato Tanzania imeona vyema kutoa elimu katika eneo hili pia ili wafanyabiashara wa kundi hili waongeze uelewa utakaowasaidia kutimiza wajibu wao wa kikodi kwa usahihi na kwa kuzingatia matakwa ya sheria. Hivyo ni matarajio yetu kuwa elimu itakayotolewa leo katika siku hii ya uzinduzi itakuwa chachu kubwa kwao kujisajili.
Kwa hiyo kampeni hii sisi tutashirikiana. Maombi yetu mawili tu makubwa kwamba sasa tuende kutoa elimu ya kutosha kwa wasanii wetu ili weze wajue kwamba swala la kulipa kodi sio adhabu, ila ni swala la kujenga nchi yetu na kujenga uchumi wetu, lakini pia na kujenga sanaa yetu, kwa sababu mwisho wa siku kama wataweza tunaweza kulipa, lakini ndipo hapo pia TRA tuombe kwamba pia tufanye uwekezaji wa kutosha, uwekezaji wa kutosha kwa wasanii wetu ili waendelee kutengeneza maudhui bora yatakayosababisha wauze zaidi na sisi pia waweze kulipa kodi, kwa sababu kazi zao zitakuwa zinauzika. Kwa hiyo hilo.
Kwa niaba ya Jukwaa la Wahariri nataka kuahidi tutajaribu kuipokea elimu hii na kuifanyia kazi. Kupokea ni jambo moja na kuifanyia kazi ni jambo moja. Na tutaifanyia kazi, sio kwamba tunawapendelea, hasha. Huu ni wajibu wetu kama wanahabari na Watanzania.
Baada ya kamati ya maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane kanda ya Mashariki kuongeza siku mbili zaidi baada ya kilele chake, wakala wa mbegu za kilimo ASA wameamua kuzitumia kwa mkakati maalum wa kuwafikia wakulima na kuwapa mbegu bora ili kuinua tija ya sekta hiyo mtambuka nchini Tanzania. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele.
Maonyesho ya Nane Nane kanda mashariki yanaendelea mkoani Morogoro na wakala wa mbegu za kilimo ASA wametumia mwanya huo kuwafunza wakulima kwa vitendo jinsi ya kupata na kutumia mbegu bora za kilimo ili kuongeza tija, huku wito ukitolewa kwa wadau wa mnyororo wa thamani kuzingatia utaratibu ikiwemo matumizi sahihi ya vipimo vya mazao.
Mwitikio wa wakulima ni mzuri na wakulima wengi wanataka kujifunza jinsi mbegu zetu zinavyofanya, uzaaji wake, ustahimilivu wa ukame na wadudu. Na hapa wakifika tunawapa elimu hiyo, kwa sababu mbegu zetu sisi ni mbegu za wakala ambazo ni mbegu za serikali. Kwa hiyo zimekidhi viwango ambavyo vinapitishwa na Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu TOSCI. Kwa hiyo zina viwango vinavyotosha kwa wakulima wote.
Kupitia mradi huu wa TARI Kibaha ambapo umetuwezesha wanawake kama wajasiriamali kujikomboa kiuchumi, ambapo kipindi cha uzalishaji mwingi nyanya huwa zinatupwa, lakini kuanzia sasa kupitia hiki kikundi ambacho kitakuwa ni kiwanda halisi, nyanya hazitaweza tena kutupwa.
Kumhakikishia mkulima anapata stahiki zake baada ya kazi kubwa ya shambani na kupata mavuno. Na hapa Fanuel Matiko ambaye ni meneja wa wakala wa vipimo Morogoro WMA anaongea na namna walivyomlinda mkulima.
Kama mzani unamvunja hatapata hela kulingana na uzito wa mazao yake. Kwa hiyo ili tumlinde asipate hasara, lazima tukague ukaguzi wa mara kwa mara, naye apate elimu ili ajue na aweze kutambua kwa haraka kwamba mzani huu kipimo chake sio sahihi.
Wakulima wengi wamejitokeza kuja kujionea zana za kilimo, namna gani ambavyo wanaweza kuendelea kuzalisha zaidi kwa kutumia zana bora za kilimo kama matrekta.
Nao wadau wa kilimo kama wauzaji wa mbolea za kilimo Itracom na wengine wakawa na haya ya kusema kuhusu tija waliopata kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025.
Lakini pia katika maonyesho haya tumewaletea teknolojia wakulima wa mkoa wa Morogoro pamoja na kanda ya Mashariki kwa ujumla, namna gani tunazo mbolea za kisasa, mbolea ambazo zimeboreshwa, mbolea ambazo zinao mchanganyiko wa mbolea za viwandani pamoja na madini ya kiasili hususan samadi pamoja na chokaa mazao.
Tumeweza kuwaonyesha wananchi kwamba kuhifadhi mlima wa Udzungwa na kuhifadhi hifadhi ya taifa ya Udzungwa ina uhusiano mkubwa kwa zaidi ya 70%, kwa sababu wananchi wengi wanafanya kilimo cha umwagiliaji.
Jimmy Mengele, Channel 10.
Serikali kupitia wakuu wa wilaya za Liwale na Nachingwea mkoani Lindi imeifunga mgodi wa dhahabu wa Mto Mbwemkuru Kiegei unaoendeshwa na kampuni ya Kichina ya Kaiyue baada ya kubainika ukiukwaji mkubwa wa sheria za uchimbaji na matumizi haramu ya kemikali hatarishi aina ya zebaki au mercury. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja kufuatia malalamiko ya wachimbaji wadogo wa madini wanaofanya kazi katika mgodi huo Wakieleza kuwa raia wa China walioko katika mgodi huo wamekuwa wakifunga njia za maji na kutumia zebaki au mercury kinyume na taratibu za Wizara ya Madini, hali inayotishia afya za wakazi na mazingira kiujumla.
Toka mimi na wewe afisa madini tutachota hata karai moja tu ione mercury ambavyo imelewa. Kwa kweli tunaathirika.
Wanapokuja huku wanasema hivi, katikati ya mto msichimbe, mchimbe kuanzia mita 60 kule kutoka mtoni. Sasa hawa wa China ndio wamekuwa wenye nchi, wanachimba katikati ya mto, wanaziba mito. Wananchi wa Lilombe hawapati maji, wananchi wa Kiegea tupati maji, wanamiliki wao.
Kwamba wale wachimbe maji ya mtoni yaende pembeni, maji ya mtoni wayaache yapite kama kawaida.
Wakizungumza wakati wa kufunga mgodi huo, mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo na mkuu wa wilaya Liwale Goodluck Mlinga wamesema uchunguzi wa awali umebaini ukiukaji mkubwa na wa makusudi wa sheria, huku wakisisitiza kuwa serikali haitovumilia wawekezaji wanaokiuka masharti ya uwekezaji salama na endelevu.
Nilitoa maelekezo wiki iliyopita na leo tena nimetoa maelekezo kwa hawa wawekezaji kwamba wawachie mto utiririshe maji yake kama kawaida, na nimetoa maelekezo leo, ule mgodi kuanzia leo tumeufunga. Ule mgodi wa bwana sijui Sadiki, sijui Kau, sijui Pendaeli, mpaka maelekezo yote ambao tumewapa ya utunzaji, kwanza mpango wa utunzaji wa mazingira, waurudishe mazingira walioharibu pale yarudi kama kawaida. Na mimi siku nilisema kuzuia mto, kuna viumbe binadamu, wanyama na ndege mbalimbali wanaathirika.
Hata wafanyakazi wanaofanya wengi mikataba hakuna. Lakini nyote mashahidi, juzi waziri wa viwanda na biashara alitoa maelekezo kuwa kuna shughuli ambazo wanaweza wakafanya Watanzania, lakini kuna shughuli ambazo wanaweza wakafanya wageni. Lakini hapa shughuli zilizopo za kufanya Watanzania wanafanya watu wageni, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo agizo langu, tumesitisha shughuli za uchimbaji mpaka zile taratibu za kichimbaji ambazo zitahusisha wataalamu wetu wa Wizara ya Madini zikafuatwa.
Kwa upande wake, kaimu afisa madini mkazi mkoa wa Lindi amekiri kuwepo kwa dosari hizo na kusema kuwa kampuni hiyo haijafuata taratibu na masharti ya leseni yake, ikiwemo kutowasilisha ripoti za mazingira na kutumia kemikali hatarishi bila vibali.
Ishu ya China kufunga maji hiyo imekuwa ni kero ya muda mrefu na ni malalamiko ya muda mrefu sana. Kimsingi tutalichukua hilo kwa ajili ya kwenda kutafutia ufafanuzi, maana kuna kipindi walifunga tukaelekeza wakafungua. Sasa kama sasa hivi wamefunga tena, hiyo ni tatizo ambalo tutalibeba ndio kulifanyie ufafanuzi, lakini wahakikishie tu kwamba watabidi waachie yale maji.
Ahmad Nandonde, Channel 10 Nachingwea.
Wakati serikali ikiandaa maonyesho ya kilimo Nane Nane kwa ajili ya kupeleka teknolojia mpya za kilimo kwa wakulima, taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu nchini TOSCI mikoa ya Nyanda za Juu Kusini imewakamata wafanyabiashara wawili wakiuza mbegu feki kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya zilizogushiwa nembo ya TOSCI. Taarifa zaidi na Rosie Chapeo.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu mikoa Nyanda za Juu Kusini, Peter Nassari, anasema jana majira ya saa 10 jioni kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, ambapo maonyesho ya wakulima yamefanyika, zikiwa zimesalia saa chache tu kumalizika kwa maonyesho hayo, wamewakamata wafanyabiashara wawili na mmoja akitokomea kusikojulikana.
Unaona bango lake kama linavyoonekana hapo, wanajiita World Link Farmers Solution. Hawa walibainika kwamba tuligundua kwamba wanawauzia wakulima mbegu feki aina ya DK 777 na tayari tumeshawakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Tumegundua kwamba hata hawajasajiliwa na TOSCI, lakini wanajaribu kuingia kwenye viwanja vya Nane Nane ambapo teknolojia mbalimbali ziko kwa ajili ya kufikishwa kwa wakulima, ambapo mojawapo ni mbegu, lakini bado wanadhubutu kuja kuwauzia wakulima mbegu feki.
Mkuu huyu wa TOSCI anasema ni vyema wafanyabiashara wakafuata taratibu za kufanya biashara ya mbegu na kuainisha adhabu ambazo zinawakabili watuhumiwa hao ikiwa watapatikana na hatia.
Jagundua kabisa sehemu ambayo ni wanazipata hizi mbegu, lakini hiyo kazi tumeiachia jeshi la polisi. Tunaamini kabisa jeshi la polisi lina mbinu mbalimbali za kuwawezesha wale kusema kwamba hizi mbegu zinatengenezwa wapi, kwa sababu hawa watu wanatengeneza mbegu feki, wanatengeneza vifungashio feki, lakini pia wanatengeneza lebo feki za TOSCI. Baada ya hapo wana mdanganya mkulima. Ndio maana tunasisitiza sana wakulima wahakikishe wananunua mbegu ambazo zina lebo za kielektroniki za TOSCI zile, ili waweze kukwangua na kujiridhisha wenyewe kabla hawajachukua ile mbegu na kwenda kuitumia. Adhabu ambayo iliyopo sasa hivi ni kifungo cha miaka 12 jela au faini ya milioni 50.
Hata hivyo, Channel 10 ilipomtafuta kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Assistant Commissioner wa jeshi la polisi ACP Wilbert Siwa, ili kujua ikiwa jeshi la polisi linawashikilia wafanyabiashara hao, alisema hana taarifa za kukamatwa kwa watu hao. Kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Naam, mtazamaji unaendelea kufuatilia habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Philipina Ndwata na tuende mapumziko mafupi, tukirejea utaungana naye Esther Mtebe katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.